Moja ya agenda ya maumivu na mateso ni kumdhoofisha mtu na kumficha fursa ya utetezi.
And
Yanayoendelea leo hayahitaji huruma, ni kwenda kubomoa, alimradi utoke kwenye eneo ambalo sio la kwako.
what is going on to
Hakuna kitu kinachomchukiza Mungu kama pale ambapo anakuja kukutembelea anakukuta huko tofauti na vile alivyokuweka.
the like visiting different.
Chukizo la kwanza, kitu cha kwanza kilichomchukiza Mungu kwa mwanadamu sio dhambi, ni kuwa tofauti na vile alivyo eh?
The that annoy God is to be He was Say
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Jesus help.
Mwanadamu alifukuzwa sehemu nzuri kwa sababu ya kuwa tofauti na vile Mungu alimweka.
Man was shaped being diverted from the way
Wewe kuwa vile ulivyokusudiwa sio swala la maombi, ni lazima.
you purpose to be is of prayer.
Mwangalie jirani yako, mwambie ni lazima.
Look at your neighbor and tell them it's a
Ni lazima neighbor.
Huo ndio ukweli.
must, neighbor.
Hilo halina dini, halina kabila, halina nini, ni lazima.
Oh yes.
It's a must.
Hakuna kikwazo kibaya katika maisha kama kuwa tofauti na vile Mungu anavyokutazama mbinguni.
Dress. God So the first mission
Kwa misheni ya kwanza ya adui ni kuwavuruga watu wawe tofauti na vile Mungu aliwaweka, kwa sababu mtu ana kitu kinachoitwa favor, ana neema tofauti na wanyama wengine walioumbwa na Mwenyezi Mungu.
from the way as other animals that created.
Ee Bwana Yesu, makofi mazuri.
Glory to Jesus.
Make a good clap for Jesus.
Mtu ana siri ya Mungu, ana taswira ya Mungu, aliumbwa kwa mfano wa nani?
As has he was God's like
Wa Mungu. Kwa hiyo ili halina cha dini wala haina kabila, ni lazima.
religion
Ndio maana Biblia inasisitiza kwamba tafuta kwa bidii kuwa na tafsiri ya kiungu kwenye maisha yako.
is that interpretation and
Kwa hiyo sio swala la maombi, ni lazima tuwe kama Mungu alivyotaka.
you
Hakuna ibada inayokubalika wala sadaka inayokubalika mbele za Mungu kama kila ambacho au vile ambavyo Mungu amekuweka uko tofauti.
accepted no sacrifice or God has positioned
Kwa hiyo kiu yangu na njaa yangu ya kwanza hapa ni kupigania maisha ya mtu ili kurejesha asili ya Mungu ndani yake.
my third life God to restore God
Jambo la kwanza sio takwa.
desire. You
Unapoona mapepo yamekujaa, kazi ya maadui, wachawi, mapepo ni kuondoa uungu wa Mungu ndani ya mtu, kwa sababu kinachomtafsiri Mungu ni vile alivyokucreate.
has filled up in your of the enemy is to the great God.
So ni lazima vile Mungu alikuweka iwe hivyo, mengine atakuja.
Hallelujah.
Kuna vitu ambavyo hauvihitaji mbinguni, tayari vimeshawekwa.
You are deposited.
Tatizo umevurugwa. Hebu mguse jirani yako, mwambie tatizo umevurugwa,
The problem is you are confused.
Tatizo umevurugwa.
Tell your neighbor you're confused, neighbor.
hauko kama ulivyokuwa.
You
Hiyo ndio shida kubwa. Misingi ya kuzaliwa kwa wengi zinakinzana na vile Mungu alivyowaumba watu.
are against the way
Ndio maana Biblia inasema kwa msisitizo kwamba yeye ndio Mungu na msiwe na miungu mingine ila mimi.
God. Do not others but him.
Hakuna kitu unaweza mlipa Mungu.
The image of God to man, and that be on earth,
Kuna taswira ya Mungu nayo itafuta kwa mwanadamu, na ndicho kitu kilichoniweka duniani na ndio fahari yangu
Oh
and that is
mbinguni.
yes. Ongeza makofi kwa Yesu.
my joy in this world.
Powerful.
Ndio maana mimi nawaambiaga watu, usiwahi kuniita nabii wako.
That never call me your God.
Mimi sio nabii wa mtu. Mimi ni chombo cha Mungu, na misheni yangu kwenye hii dunia ni kupigania taswira ya Mungu ndani ya mwanadamu.
And my mission on earth is to fight for God's image within
Oh yes.
Kwa hiyo haijalishi unataka nini, msingi wa kupata kile unachotaka kwa Mungu ni taswira ya Mungu kwanza ipiganiwe ndani yako.
what you want. To get want is to be fought for within you.
Glory to Jesus.
Kabla Eliya hajapigania taifa la Israeli, halo,
For hello,
Hello.
kitu cha kwanza alichofanya alijenga madhabahu ya Mungu iliyovunjika. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndiye anayebeba package ya ukamilifu wa kila kitu katika sayari ya mwanadamu. Unachokitaka hakiwezi kuwa chochote kama taswira ya Mungu haijarudi kwako, kwa sababu adui anapokuja haanzi kukuharibu wewe, anaanza kuharibu taswira ya Mungu ndani ya mtu.
to you, destroy you. Need image,
Kama alikuwa anakula majani, alikuwa anakula ugali, anaanza kunywa vitu vya ajabu.
grass,
Kwa hiyo ukiona watu wanaongea ovyo, wanakunywa vitu vya ovyo, unajua kazi ya kwanza ya shetani ni kuharibu kitu kinachoitwa taswira ya Mungu ndani ya mtu.
sing anyhow, and just the devil is image
Lazima kwanza vile Mungu alivyokuweka pakae sawa.
of position.
Angalia jirani yako, mwambie lazima kwanza
Look at your neighbor and tell them it's a must first.
Lazima kwanza
vile Mungu alivyokuweka
vile Mungu amekuweka
The way God has positioned to be
pakae vizuri,
pakae vizuri
positioned well,
ndio utetewe.
na utetewe.
so as you can be defended.
Mshangilie Yesu Kristo.
Glory to Jesus.
Celebrate Jesus Christ.
Unapotafuta taswira ya Mungu, hapo ndipo malaika watetezi wa maisha yako wanapopatikana, kwa sababu malaika ni viumbe vya Mungu na huwa vinaenda sehemu kuna Mungu.
That's why the angels and us in your life, because the angels from heaven, and they
Glory to Jesus.
Mwangalie jirani yako, mwambie ukimwona malaika sehemu
look at your neighbor and tell place
Same.
ujue Mungu yuko pale.
others God has where
Mungu haendi sehemu ambapo hayupo. Malaika hawaendi sehemu ambapo Mungu hayupo.
the angels place where God is not there.
Oh yes.
Na hii ndiyo nguvu pekee ya shetani kuua ndoto za watu.
Empowered of someone
They know kwamba hawawezi kufight na Mungu.
that they cannot fight against God.
Isipokuwa wakiondoa kile kinachokuunganisha na Mungu, wanaweza kukufanya chochote wanachotaka.
When they remove God, they can do you to so
Kwa hiyo jambo la kwanza ni vile Mungu alivyokuweka pakae sawa.
is
Hakuna kitu kinachonichukiza kwenye hii dunia kama kuona kitu chochote kinaharibu taswira ya Mungu ndani ya mtu.
the God's
Na yoyote mwenye lengo la urejesho wa taswira ya Mungu katika maisha yake, huyo ni wa kwangu, hata kama simjui.
our Christ image in the life.
Tutakuwa marafiki leo leo. Unajua watu wanakuwa dhaifu, watu wanashindwa.
People are weak, fail.
Sio sababu Mungu hayupo, hawajui vitu vya muhimu.
God is not there. They, before anything, just know when
Kabla ya kila kitu, wewe jua tu. Ukijua swala la msingi, mambo mengine ni marahisi sana. Nilishangaa sana Mungu aliponiita wakati niko na naomba sana ili kuwa strong kwenye wito.
deep in prayer. So call.
Yeye Mungu alikuwa hayuko hivyo. Yeye alikuwa ananipeleka kwenye taswira yake.
He was
Unanielewa vizuri? Yaani mimi naweka nia ya wito, utumishi ni wa Mungu, lakini kumbe yeye kuna vile anataka niwe.
out. That's the way.
Kwa hiyo kila nikiomba hivi ananileta hivi.
So when I pray,
Why? Yeye ni wa muhimu. Ufalme wa giza hawana namna yoyote ya kudestroy maisha yako wasipoondoa ile tafsiri ya Mungu uliyobeba.
God, now
Kwa hiyo kazi ya kwanza ya shetani mahali popote, yaani ukiona mapepo, majini, mizimu, kazi yao ya kwanza kwa mtu ni kumtoa katika ile system ambayo Mungu aliweka, kwa sababu kiuhalisia shetani anapigana na Mungu na Mungu anapatikana.
when you see demons and skeletons, the person goes onto reality and fight God.
Hebu mguse jirani yako, mwambie Mungu anapatikana kwako.
Tap your neighbor.
Mungu anapatikana kwa.
God is found in you.
Yesu makofi mazuri.
Make a
Glory to
Yes.
good clap for Jesus.
Jesus.
Mungu anapatikana kwa mtu. Hapa duniani Mungu anapatikana kwa mtu.
Here now, God is.
Yaani huko ndio Mungu aliwekeza kila kitu kuhusu yeye.
That's where God invested standing him.
Kwa lazima ujue kwamba cha kwanza ni nini.
And what I say.
Usikimbilie mambo, kwa sababu tunachokifanya tunafanya kwa point.
We
Sasa lazima ujue kitu cha kwanza ni nini. Hakuna kitu kilichonipa raha kama pale nilipogundua kwamba kitu cha kwanza Mungu aliwekeza ndani yangu. Yaani kabla ya matakwa yangu, yeye alishawekeza siku nyingi.
he go.
Ila tu katika habari ya kuzaliwa kwangu nilivurugwa lili. Sio sasa hivi. Sasa hivi na mimi navuruga kwa zangu.
Right now, I confuse
Oh yes, ongeza makofi kwa Yesu.
really scatter them because
Sasa hivi navuruga na mimi kwa sababu hata wao walinivuruga. Walinipotezea zaidi ya miaka 20.
them.
Mwangalie jirani yako, mwambie una miaka ngapi?
Look at your neighbor.
Alafu muulize una nini? Haleluya.
Hallelujah.
Wangapi wananielewa nazungumza nini?
How many understand what I say?
Unajua natamani kuongea maneno malaini ili tuelewane wote.
You know, it's my speak smooth words.
Kwa hiyo nina hasira ya kuwavuruga kwa sababu na wao walinivuruga sana, wakanifanya niishi maisha sio kwa ya kwangu.
So scatter them. They scatter and they make life.
Sasa lazima nirudishe.
Now, look at your neighbor and tell them by the lack
Angalia jirani yako, mwambie lazima yaliyoliwa na madumadu na parare na tunutu irudi.
Ongeza makofi kwa Yesu.
Kwa hiyo ukinikuta nafanya kazi yoyote, ujue point yangu ni kukurejesha Eden.
be restored. So when you to Eden.
Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Mimi sina wasiwasi. Swala la kukueleza Yesu ni nani ni la baadaye. Sasa hivi navuruga.
Later on.
Nachotaka wakuachie.
What I want you to
Oh yes.
Hiyo ndio mission iliyoniweka na ndio furaha yangu katika hii dunia.
that I said and
Nivuruge kwanza, alafu nibomoe, nipindue, ndio nipande na kujenga.
first.
Yesu Kristo, makofi mazuri.
Glory to Master Jesus.
Make a good clap for Jesus.
Kwa hiyo uadui wa kwanza ni ule uhalisia ambao Mungu aliweka ndani yako.
Real the drunk is destructive weapons that are
Kumchoka mtu kwa sababu ni mlevi ni kukubaliana na silaha za uharibifu iliyowekwa ndani yake na nguvu za giza. So lazima uelewe point ili utakapoponyoka katika mikono yao usirudi tena.
so as when you're out,
Biblia inasema wamjuao Mungu wao watang'aa kama mwangaza wa jua.
scripture says that will shine the rays of the sun.
Wewe achana na huyu, niangalie mimi.
Just
Wanajua kile kinaendelea.
Ndiyo, ongeza makofi kwa Yesu. God is at work.
Sema Yesu nisaidie.
oh Jesus, help me.
Yesu nisaidie.
Wewe msikilize Mungu, achana nao.
Just I say my
Nimesema kazi yangu ya kwanza ni kuwavuruga.
Wavuruge
to scatter them.
Hebu sema wanaonivuruga
Say those who scatter me,
wanaonivuruga,
wavurugwe.
let them be scattered.
wavurugwe.
Sema kila anayenivuruga
Kila anayenivuruga
Whoever that scatters
nisiwe mimi,
isiwe mimi.
not to be me.
saa hii
Saa hii
Right now, let them be scattered.
avurugwe.
avurugwe.
Ndio maana Mungu anakataa uwepo wa miungu mengine katika maisha ya watu.
The other God.
Unanielewa ninachokisema?
Very clear.
You understand what I say?
Yaani miungu ni chukizo. Iwe umeokoka hujaokoka, miungu
Offenders before God, whether you're born again
Ni chukizo.
ni chukizo kwa Mungu.
or not.
Kwa sababu kazi ya miungu ni kuvuruga uhalisia wa Mungu ndani ya mtu.
Other gods
Kabla mtu hajaharibika, kuna kitu kizuri kilishavurugwa.
destroy. Good.
Kwa hiyo kimsingi lazima niwavuruge, kwa sababu na wao wanavuruga, wanaharibu.
Them also.
Miungu, mizimu inavuruga uhalisia Wa Mungu ndani ya mtu. Kwa hiyo ukiendelea kuwapa sauti adui zako, libazaba ushana mazaya, watakuvuruga vizuri sana mpaka utajichukia mwenyewe.
There was
Hebu nisaidie kumwambia jirani yako kwa niaba yangu, mwambie wewe mzuri.
Let me tell your neighbor on behalf of me, you are good neighbor.
Mzuri.
Yes, makofi.
Make a good clap for Jesus.
Glory to Jesus.
Hakuna mtu mbaya, kila mtu hapa ni mzuri. Shida ni hii, ni kuvurugwa, lakini hupaswi kuogopa kwa sababu Mungu ametupa fursa, na kabla ya kila kitu lazima niwavuruge.
This. Yes. I must scatter them.
Amina.
Yaani umezaliwa wewe alafu unavurugwa, unajikuta unaishi maisha ambayo sio wewe, na sijui watu wana shida gani, kwa sababu unamwambia mtu sio hivi, anakuambia ndio hivi.
You find your life that is not yours. And because you're telling a person you're not trying to.
Hebu nisaidie kumwambia jirani yako, ukiambiwa sio hivyo using'ang'anie.
And may tell your neighbor when you're told it's not, you're not sick.
Mwambie mtu umwi, ninaumwa, mbona naumwa?
Why am I sick?
Kazi ya Mungu ni kubainisha ukweli.
The
Hii nyumba imejaa malaika wa Mungu, na kazi ya kwanza inayofanywa na malaika wa Mungu ni kubainisha vitu.
work that is done by the Lord.
Yaani kuna watu wameingia kanisani lakini sio wao, wameingia na vibengwe, tena vibengwe vingine vimekufa.
Things. There are people have and they are not them. Chance.
Watakuficha wewe, sio mimi. Ni hapa lazima niwavuruge tu.
I must scatter them.
Amina. Ongeza makofi ya ushindi.
Sema amen.
Say amen.
Amen.
Hebu sema, yoyote aliyekaa
Yeyote aliyekaa
Say whoever that are seated
kwenye asili ya nyota yangu
unto the origin of my star,
kwenye asili ya nyota yangu leo
leo avurugwe.
today let them be scattered.
avurugwe.